Ni katika michezo ya magereza ya eneo la Bonde la Ufa. Michuano hiyo iliyohusisha michezo ya riadha, dart na mpira wa wavu ilifanyika katika uwanja wa Ole Ntimama katika kaunti ya Narok. Michezo hii hufanyika kila mwaka na wasimamizi huzunguka kila kaunti wakisaka wachezaji bora. Mkuu wa magereza mkoa wa Bonde la Ufa, Aggrey Onyango, alisema wachezaji walitoka katika magereza 39 kutoka Bonde la Ufa ili kuwakilisha maeneo yao.
We have 39 prisons in Rift Valley. Yeah, lakini this annually, it is only once in a, actually it culminates in the national. It's also the staff who work in these different areas, they feel also appreciated that si kwamba wametupwa. And even some officers have never been to Narok. So now when we come to host these games here, they are also able to see Narok, and if they are
Mjumbe mtendaji katika kaunti ya Narok anayesimamia michezo, Robert Simotwo, aliwasifia waandalizi wa michezo hiyo na kusisitiza kuwa michezo hiyo itawapa motisha vijana wengi.
Ni fahari kwetu kwamba tuna michezo hii ya prison katika Ole Ntimama Stadium. Sisi tunaona ni jambo la fahari kwamba wakati regional organization ilipoketi ikaamua kwamba ni Narok ndio ita host, tunafurahi sana. Katika idara ya michezo katika county ili waweze kupanga pamoja na matunda na kuweza kupeleka michezo mbele. Jambo la pili,
Baadhi ya maafisa waliotuzwa ni Sajenti Anto kutoka gereza ya Eldoret kama kocha bora katika mpira wa wavu, Koplo Janet Geno kutoka gereza ya Bomet akipata tunzo ya kocha bora katika michezo ya mbio fupi, huku inspekta wa magereza John Kipron kutoka gereza ya Kapsabet akipata tunzo ya kocha bora katika masafa marefu.
Ni former international athlete na coach wa volleyball kutoka Kitale, Benson.
Shedrack Katua, Undugu TV.